Yako mwenyewe yanaweza yakakutengeneza ukawa vile unavyotaka wewe uwe.
Wakati katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM CPA Amosi Makalla akiita mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma na kutamka kuwa mpaka sasa hakuna mtiania yeyote wa nafasi ya ubunge, uwakilishi wala udiwani aliyekatwa jina lake katika vikao vya wilaya na mikoa, huku akiweka wazi kuwa hadi pale kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama hicho taifa itakapokamilisha kazi yake. Huko kata ya Nkuhungu jijini Dodoma, mchungaji Tony Manianguru Papa, kama ambavyo anapenda kujiita na kuitwa na waumini wa kanisa lake la Kingdom Mission International Church, amewaambia waumini wa kanisa hilo wakapige kura siku ya uchaguzi, huku wakitamka aina ya viongozi wanaowataka, kwani shetani haipendi Tanzania. Msikie mwenyewe Papa Tony ambaye pia ni mwimbaji wa kimataifa wa nyimbo za Injili akitiririka wakati akihubiri kwenye ibada ya Jumapili ya Julai 13, 2025 kanisani hapo.
Mwezi wa ngapi jamani? Wa 10. Uchaguzi mwezi wa 10. Tutakachomwambia Mungu kwa maneno yetu yatakuwa hivyo hivyo. Haleluya. Tupate rais mzuri, tupate mawaziri wazuri, nani, wabunge wazuri, tupate madiwani wazuri. Wangapi watapiga kula? Sasa kula yako ina umuhimu sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ina umuhimu kuchagua kiongozi ambaye atakuhusu ili kutawala, usitawaliwe na manunguniko, na tukapige kula siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Chagua kiongozi ambaye yuko sahihi na mpenda mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukachagua watu afu baadaye tukaanza kuwa na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu muhimu sana kama sisi Wakristo, ninabidi tufanye haki kwa ajili ya kuchagua mtu ambaye tunahakikisha kabisa huyu atatuongoza sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishaongea sisi kwa maneno yetu na tukauombea uchaguzi wetu uwe wa amani, na tunavyotamka kwa jina la Yesu, na uchaguzi wetu utakuwa na amani. Haleluya. Wangapi wanaamini uchaguzi utakuwa wa amani? Haleluya. Kwa sababu hatutaki ukorofi. Hatutaki ukorofi kama nchi nyingine. Nchi yetu ni ya amani, ni na misingi ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo tufanye chini na juu, tuhakikishe tunatoa maneno ya amani. Maana usije ukasema sisi tupigane, tupigane. Na unavyotamka inakuwa vile vile. Na upendo ndio unatakiwa sasa hivi. Hata kama umeshindwa, hakikisha muda mwingine utajaribu kugombania tena. Hakikisha unatamka maneno mazuri, unaitamkia nchi yako maneno yaliyo mazuri. Usitamke, maana shetani haipendi Tanzania. Manake sisi tuna cancel kama kuna maneno yoyote machafu juu ya nchi yetu. Tuna cancel kwa kutamka kwa kama Mungu alivyoumba nchi na vyote vilivyomo, alitumia nini? Na sisi tunatumia neno. Kupitia maneno yetu nchi yetu itakuwa salama.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.